Inatwangwa aje? Tunataka kuona. Ha? We want to see it in action. Hakuna kitu ya kutwanga kuma na mtu amefunga kamera. We want to see it live on TikTok. Anaweza kuwa anatwanga tu sofa, anaweza kuwa anatwanga pillow. Tunataka kuona hiyo kuma inatwangwa for real. Okay? If you're going to do maneno za kijinga, do it live on TikTok. Camera, fungua kamera with your face. Wacha kuweka macho inakaa kama nyoka. Anza kublink blink, twanga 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 ili hata sisi tuione. Ala, kwa nini alifunga kamera? So today is day 2 ya kutwanga kuma. Nimesikia anatwanga kuma for 7 days. Day 2, fungua kamera. Punyi, Punyi, fungua kamera. We want to see you doing it. Ha? Fungua kamera alafu uongee na Kiswahili, wacha Kijaluo. Ah, kama we ni mchawi inamaanisha kwamba hao masangoma ma gods zenye unawaombea, they understand every language. Okay? What they understand every language. So fungua kamera alafu ufanye hiyo kitu kwa Kiswahili, watu wasikie unasema nini, wasikie upuzi yenye unawaambia TikTok. Hala, unadhani hatukujui? Tunakujua bwana. Ha? Huwezi. Guys, that is all I wanted to say. Let us focus on content that actually promotes cohesion and peace on TikTok. Let us not glorify watu wenda wazimu kwa TikTok. Huyu mwanamke ni mwenda wazimu, wacha kuglorify mwenda kwa TikTok. Sawa, focus on content that is entertaining, that is also edifying. Okay, ukiwa hauna kitu ya kuwatch, enda huko kwa Cindy uone venye anacharazana na new husband. Okay? Enda uone venye wanakatakata kuku. Achana na hiki kimwendawazimu wa TikTok. This name brings nothing on the table. This name is the most useless name. It brings no coins, no views. I'm here stuck with 1.5K VJ nilikuwa. Akaniambia amenunua ploti Bondo. Anataka kujenga. She told me. I know what I'm talking about. Okay? So you guys are there pussyfooting around Diana. Mnajifanya ya kwamba mmemwogopa instead of just telling her the truth and telling her that kwamba that is all hogwash, vitu unatuletea TikTok, hogwash. Mko there mnasema, "Oh my God, I hope Rachel amereconsider. Rachel asked for apology." No, Rachel is not asking for any apology. Mwambieni huyo Diana aongeze mafuta to 1000. TikTokers, nishawaambia how to actually make Diana relevant. It's very easy. Diana, to make her relevant wanga very, very easy. To make her irrelevant, I mean. Uwanga very easy. Unaleta tu cha ingine kubwa ya watu 8K and then nobody will remember Diana again. Atakuwa kwa hiyo kona yake na watu wake wachawi wenzake wakiwa wanaongea maneno zao za kijinga. That is how you do it. Okay? So again, I am saying what Diana did yesterday was a hogwash. Ilikuwa ujinga. Oh, naita nyanya yangu sijui nani, naita kuka yangu sijui nani, ah? Naita sijui nani, si niliwaita, si mlinisikiza last time, ah? Na hiyo yenye anasema aliitwa, venye mamangu alitusiwa, si niliwaita, hmm? What she said last time, alifanya maneno za kichawi, akamroga yule prezo wa Magugu akasema kwamba next from shelter ataenda mpaka Bondo. Jana tumeona huyo prezo wa Magugu amebeba vifunguo. Hogwash, guys, total hogwash. The woman is total hogwash. I'm saying again, hogwash.
Okay, Lady J, wacha niongee nishuke.
Anyway, ongea, ongea Ma'am Gladys.
Okay. Okay, mi nilikuwa kwa Gigidola. Kuna vitu umesema hapo mdomo yangu haikutamka hata moja. Najua zile vitu nilisema and I can repeat them here. Najua zile vitu nilisema. Mimi nilisema upande wa msamaha, nilisema huwezi lazimisha Rachel kuomba msamaha. If she's not ready for that msamaha, huwezi lazimisha Rachel kuomba msamaha. Ataomba msamaha yeye mwenyewe akitaka. Hiyo ni number one. Mambo ya kupiga sijui tumbo, kupiga roskoko na makofi, I don't know about it. Mimi siwezi kukuja kuanza kuongea mambo ya mila yangu ya Kijaluo hapa kwa hii platform. Nitatakiwa na watu na wataniua.
I don't have time for that. Mimi ile kitu nimeongea kuhusu Rachel na Diana na ile ninataka nikujibu ukiniambia niende, kwa nini sikuenda kuongea na Diana. Mimi na choose ule mtu naweza nataka kuongea na yeye. You cannot choose for me niende kwa Diana na tuongeangi na siongeangi na Diana. Unanielewa? So mimi nimechoose Rachel because mimi naongea na Rachel and she can give me that space to listen to me. That is why I choose to call Rachel. Na ile kitu nimeshare na Rachel, yeye asiongelelee hiyo maneno, alishatoa ile ilikuwa kwa roho yake. Diana akitaka kuendelea, yeye wacha aendelee. Number one. Number two, these people, Diana ako na machungu, yeye ni widow, amepoteza bwana, ajaenda kuzika bwana yake, akwenda matanga, ajaenda, hajapata nafasi. Hiyo ni uchungu ako nayo. Rachel Otuoma amegonjesha bwana yake for 5 good years, anamwogesha, anampeleka kwa choo, anapupua, anamsugulia meno. Hawezi heal within one month. She cannot. Both of them, if you look at them, ile uchungu kila mtu anayo kwa face yake, you can tell. That only can tell you. And if you look at Rachel very closely, Lady Jacqueline, utaona she is not okay. She is not. So hizo ndio vitu niliongea kwa hiyo platform. Apart from that, hakuna kitu ingine niliongeza na sikutoa. So that is all hiyo ndio kitu nilizungumza huko. Juu hii mtandao unaweza kusema kitu leo, useme unaumwa na kichwa, kesho watakuja waseme ulikuwa unahara. Hii mtandao hii maneno watu wanapandishana pandishana. Ai, nilienda kuongea na Rachel kwa sababu ya mama. Mi sitapandisha sauti juu mnapandisha. Nimesema chai imekuwa mingi kwa TikTok kwa sababu sijasema hiyo ni chai. Watu wanaongea leo, watu wamegombana, watu wamegombana.
Mm-hmm.
Kesho wenye walikuwa wanatukanana mambo matusi matusi, unaona wamekaa kwa platform moja. Wewe unawachwa hapo, umewachwa wewe mwenyewe ulichangia ukitetea shingo yako inataka kukatika. Wale watu wanacheka kwa platform. Hiyo unaita nini? Hiyo unaita nini? Unawachwa kwa mataa. Saa hizo wewe ulisaidia kukanyaga, kukanyaga, kukanyaga.
But that is different, Mom Gladys. That is different.
These people, they will sit together, they will eat, they will talk, they will start laughing. Alafu nyinyi mnabaki mnakaa kama wajinga. I am telling you.
Okay, so Mom Gladys, Mom Gladys, kenye nakwambia na nakwambia hii kwa sababu mimi I've seen you make the honor.
I am telling you. Nakusikia sana Lady J.
I've seen you make ngoja ngoja.
Umeniita na nikakuja.
Thank you for coming. I've seen you make the same mistake.
Yeah.
No, this is not the first time. Nyinyi ni wale wanawake wenye you love peace. I accept it.
Usiseme nyinyi ni wale, sema mimi.
Ngoja kidogo, ngoja. No, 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 Mom Gladys, I know what I'm talking about.
Niambie mimi.
I know yourself, Mom Benta, you are two very polished women. You like peace. Naelewa. You're very good ladies, for sure. Lakini the way you go about seeking peace, ndio uwanga I make sense. I make sense. Because if you really needed peace, like the other time when you guys went around and spoke to Diana, ati mnampigia simu mna seek dialogue ili achane na Nyako. That time will mess big time. This time, this is the time you two or yourself as Mom Gladys, you have Diana's phone number. You should have taken the phone and called her.
No, I cannot do it. Anili block.
Ungempigia simu umwambie hizi vitu unafanya TikTok si poa, hizi vitu unafanya TikTok si poa.
Lady Jacqueline, we niongeleshe kama wewe, uniongeleshe kama wewe. Wacha kunisukuma huko.
Sasa nakuongelesha kama mimi Lady J, Mom Gladys, nakuongelesha kama mimi.
Yes, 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 yes. Thank you.
You had no business telling us on TikTok kwa kwamba umeongelesha Rachel. Rachel hakuna kitu Rachel amemfanyia nani Diana saizi, hakuna. Rachel alimcharaza, Diana akamcharaza back. After that, Diana akaanza hizi drama zake za bipolar. This is not uchawi, this is bipolar. Okay, this is all bipolar. And she's milking the situation using her bipolar. Target yake ni kutafuta followers na viewers. That is what she wants. Wewe, instead of going to her,
So, what do you think? You think you want peace or you think hii fight iendelee?
peace begins with Diana Ross. If Diana Ross is not at peace, there is no peace. Because huyo mwanamke ni mgonjwa na kunywa dawa, nishawambia mara 10, mara 20. Okay?
Peace begins with Diana Ross. Rachel is at peace, anafanya maneno zake, anauza vitu zake, manguo zake na maviti zake. Yeah? Peace begins with Diana Ross. Does she want peace within herself? Right now she is in turmoil.
Kama kama angekuwa anataka angeshapata kitambo. Angeshapata kitambo.
Yes, right now she is in turmoil. So what we have to accept ya kwamba if someone is to talk to anybody, it should be Diana ndio mtu anaongelesha. That is all I was saying, Ma'am Gladys. Nothing wrong you did. But all I was saying is that the person who needs to be spoken with is Diana.
Yeah, no, I'm, I'm okay. Niko sawa mama. Yeah, okay, tunajaribu tu. Unajua huwezi kuwa 100% ati wewe ni mzuri kila siku. Hata wewe saa zingine mambo inakushikanga hapa. So siwezi sema naweza kuwa mzuri every single day ati mi ni mzuri. I'm just trying my level best. Ile ninaweza, ile siwezi nawachana nayo na wawachia mnacheza nayo huko juu.
Sawa, Ma'am Gladys.
Yeah, nimekutii, umeshare na mi live nikaambiwa ni in fact yeah.
Sawa, sawa dear. Lady J anakutafuta. Yeah, nilikuwa nakutafuta. Yes, nilikuwa nakutafuta.
Nikaambiwa Lady J ananitafuta, nikamwambia saa hii ni saa 10 asubuhi, nitakujaje, nitamka aje? Nikakaa kaa tena, akaniambia kuja tu around 5 4 5:30 hapo, nikasema wacha nikuje. So nimekaa hapo chini, I wanted to hear ni nini inaendelea before nipande juu, ndio nisianze kuropokwa.
Sawa, asante Ma'am Gladys. Sawa. Sawa, sawa. No worries. Thank you so much.
Thank you mama, thank you, thank you, thank you mama.
Thank you. Thank you for coming. I appreciate you.
Okay, asante.
Bye bye. Bye.
Haya.
Aya, kuna mtu nataka nimpandishe. Huyu mtu ameniongelesha kwa comment section, wacha kuja niongeleshe hapa juu. One minute guys, one minute. Hi Nyarmeru. Hello. Hi Nyarmeru.
Hi.
Yeah, niongeleshe sasa hapa juu. Umeni address sana kwa comments. Ongea. Ongea. Kwa nini ongei?
Umeona?
Eh, si nilimwona. Wako na audacity sana, ile nguvu wako nayo kwa comment section, lakini ikifika hapa juu hawezi ongea.
Hivi nikamwambia mute bibi atulie, baada akaendelea na the same same comment.
You know? Yeah, hapo sasa. Rose Nyagem, hi. Hello. Rose Nyagem. Aya, hao ni watu hawaongeangi. Huyo Rose Nyagem pia haongeangi.
Anaitwa keyboard warriors, keyboard warriors.
You know? Yeah. Keyboard Warriors. Yeah.
Yeah.
Okay, so guys, watu wengine wanauliza sasa mnatakaje? Kenye tunataka ni hii. We need content that itazamisha, itasink ile nini content ya kutwanga kuma. That is what we need. So if you want to make, I'm telling you again, TikTokers, if you want to make Diana irrelevant, let a comment moto yenye itazama itafanya ile ya kutwanga kuma izame. There is nothing that Diana is doing that is actually, yeah, naleta kesi, wacha nilete kesi moja moto leo ili tumalize hii story, alafu arudi kwa kona yake na kundi hiyo kikundi yake ndogo ya waongee maneno zao pole pole. Tumechoka na hii ujinga. Maybe I know exactly the number she's getting.
Na akileta mama ya Rachel Otuoma venye amesema, pia sisi tunaleta familia yake, pia Rachel analeta familia yake. Tit for tat is a fair game. Either hii story ikanyangiwe iishe
No,
No, no, no, no, no.
ama wakwende nalo.
You're not doing that. You're not doing that. Tit for tat is not a fair game. Because when you do that, you're feeding into negativity.
Kenya Finest, no.
yeah, tit for tat hata ni stupidity, ni ujinga.
Stop feeding into negativity.
Doesn't make
Amesema ataleta
There- there- There's
sense.
wazazi wake wote hapa.
nothing about tit for tat.
Can I talk?
No.
Can I talk? Can I talk?
We don't want peace.
Yeah, ongea, ongea, Tabasamu ongea. Tabasamu talk.
Lakini Queen, who started this fight?
Yes.
Sini Rachel alianzia Diana Rose. Seriously. Rachel started all these things.
No. It started from, it started from, no, can I say something?
Yes, it's true. No, it is Rachel who started. No, you cannot tell me anything because I was following up.
This fight, no, this fight started from that Kara girl. It started from the Kara girl that people were saying that she conned money. And then Rachel happened to be the friend of that Kara girl. And then they were discussing that Kara girl and her conning. And then they didn't understand how Rachel was friends with that girl. Then they were talking about that issue. Then Rachel said she's going to Zoom. That's where this shit started from. Come on now.
Yeah, so again, okay, so again kenye nasema ni hivi. Rachel aliaddress Diana Rose. Diana Rose akamuaddress back.
Akamtusi sana. In fact, alimtusi matusi maovu sana. It should have ended there. Ingeisha hapo. Okay, they addressed each other. That was end of story. But this woman wants to milk the situation. Anataka bado aonekane kama victim. Diana anapenda kuwa victim. She loves being the victim in any saga. She always likes being the victim. Okay? So that is why she is there every time anaambia TikTok drama, ebu cheza hiyo video tena penye Rachel anani address, ebu cheza hiyo video tena. She has never in any stance given nani TikTok drama video yake yeye mwenyewe akiwa na tusi nani Rachel. Ebu cheza hiyo penye na respond. I will not be neutral, Emeldal, whatever your name is. I will say the truth as it is. This has nothing to do with neutrality. This is about the truth. What this woman is doing on TikTok is attention seeking, and she's after followers.
There's no way.
That is what she's after.
There's no way you can say you stand for gender violence and you stand for women when you're busy abusing women.
Okay? Majority is not against Rachel.
Make it make sense.
Okay? Majority is not against Rachel. People were mad with Rachel for what Rachel.
I'm not happy with Rachel, by the way.
What, look, people were mad. Akinyi, let me talk. People were mad with Rachel for whatever, for what Rachel did. You know, Rachel alikuwa a bit of an arrogant person after kusaidiwa na TikTokers. Okay? That was the reason why Diana got support this time. Okay? But it should have stopped at kuadresiana. Ikaenda kwa brand. Sasa Diana anapigia mabrands because amegundua ya kwamba Rachel hamwezi. Diana this time. Okay? But it should have stopped at hamwezi. Normally mtu akikushinda ndio sasa unaendea other avenues ya kuwabully. Unaenda unapigia mabrand simu. Hiyo pia umejaribu. Lady J has stopped you on your tracks. I called back all those brands you called and I rectified the damage you had done. Okay? Na brands, in fact some of them wakapatia Rachel new contracts. Niliambia yule nani, anaitwa Riri Collection. Guys, follow Riri Collection and support Riri Collection.
Really.
Niliwaambia, ebu renew her contract. What did Riri do?
But it's not even that. She calls immigration on people.
Walienda, no, walienda wakamrenew contract and they gave her a new contract. And she was there yesterday selling clothes. Okay? Now, Diana amegundua ya kwamba hii maneno ya kufight brand is impossible because when you fight brands, you're actually helping the brand. Okay?
The advertisement.
Now, ameingia maneno ya kichawi ya kwamba sasa atatumia uchawi. Uchawi yenyewe ni total hogwash. Hakuna. I've played to you the recording hiyo ya akiwa anaroga. Hakuna kitu anasema ya maana.
Ati vitu inakufa.
Hakuna. Hebu mchukue mic sasa.
She ain't no Sangoma and she ain't no Asian. She's not from Haiti that she can bring up the zombies. And she's not a Sangoma with Muti. Like, seriously.
She is going too far, but simply because you are
No, she's called her disrespecting Otuoma. You see, her fight with Rachel is her fight with Rachel. That's okay. They can fight all they want. They can remove their wigs, do whatever it is.
Wrong there. Akinyi, I will not support you there. Akinyi, I will not support you there. Even Rachel herself alimtukana bwana ya Diana Rose.
But are you listening to what I'm saying?
Even Rachel alitukana bwana ya Diana Rose. Stop double standard. Even Rachel alitukana bwana ya Diana Rose.
So wait, I don't have double standards, honey. Honey, I don't have double standards.
Aombe waombane tu msamaha iishe.
The only thing Rachel said, the only thing Rachel said is that go find where your husband is buried.
Waombene no. Alimtukana, alitukana bwana ya Diana Rose mwenda wazimu.
Did Rachel go beat her pussy to try and wake up Diana's husband up?
Wewe ongojea bwana yako atukanwe ndio utajua uchungu iko wapi.
Think about it. Put yourself in those shoes.
Ongojea bwana yako atukanwe ndio utajua uchungu iko
No, that's a bunch of baloney, man.
Apige hata mkundu makofi, hata apige mpaka mangumi.
wapi. Stop double standard. Stop. You people stop double standard.
Ai,
Rachel kama alikosa mumwambie ukweli alikosa.
There's no double standards up in here, honey.
No, it's true.
No double standards.
Kama Rachel alikosa alikosa. Mimi ni support wa Lady J wa Queen nampenda sana.
But I'm not siding with Rachel or anybody.
But for this one Rachel ndiye ako na makosa 101%. Yeye ndiye alianza hata kutukana bwana ya Diana.
How does Rachel have the makosa?
How does Rachel, where is the genesis of this story? Where
Rachel is the genesis.
Ni sawa basi, alikuwa na makosa, si
Rachel is the
Where is the
wasameane ishe.
genesis.
genesis of the story?
Yeah, Rachel is the
Wewe hey ya beauty, si wasameane
Where did this story start
genesis of this
ishe kama alikuwa na
from?
story.
makosa. Kama alikuwa na makosa wasameane
Hakuna haja mpake
Where is the
ishe ama
mtu mafuta ya
genesis of this story?
wakanyangane ishe.
Armis na yeye ndo mwenye makosa.
Ai.
Hakuna haja mpake mtu mafuta ya Armis na yeye ndo mwenye makosa.
No, where is the genesis of the story? No, where's the genesis of the story?
Aombane msamaha iishe.
Okay, so we need conversation. We don't want people screaming. We need conversation. The next person, ongea tafadhali. Nyagem, ongea, chukua mic.
All right, I'm gonna mute.
Okay, mimi nasema they should just forgive each other wote na hizi maneno ziishe.
Yeah. Yeah, that's what should happen. But Diana hataki hiyo forgive and forget.
Yeah, sasa hiyo ndio problem.
Move on.
I've seen people talking to her, akina Malisafi amemwongelesha, they forgive and forget, amekataa. Hiyo ndio shida. I know Rachel is ready. I know she's ready. Rachel is not that bad. Najua yeye akiongeleshwa she can apologize.
Yeah. Chantel, chukua mic. Chantel, chukua mic. Thank you. Thank you, Nyagem. Chantel, chukua mic.
Okay, thank
Mimi nasema hii TikTok ni kukanyagana, lakini tusiende kwa makazi za watu, tukanyagane tu hapa hapa kwa TikTok, lakini kwenda kwa mabrand za watu, hiyo ni kwenda beyond.
Yeah. It is beyond. It is a fact. It's beyond. But anyway, hapo tulishapita.
Tukanyagane hapa.
We already tulisha fix hiyo kwenda kwa mabrand. We called the brands back. We fixed the problem yenye Madana alimake. Hiyo hakuna shida. Shida yenye iko saizi ni hii maneno ya uchawi. Hii ujinga ya uchawi ndio sasa imebaki. Apparently leo tena Otuoma ataekwa upside down kwa live. Akishaekwa upside down, watu wataita nyanya zao wakiwa wanatwanga kuma. Sasa hiyo ndio kitu imebaki. Njeri, chukua mic.
Mi naweza sema juu wote walitukanana wote wa find place venye wanaweza ongea wote, hii mambo iishe.
Hapo sasa.
Sawa.
Maureen, chukua mic please. Kuna kitu nataka kusema, alafu sasa kila mtu apambane na hali yake.
Okay.
Hii topic hata inanga views.
Mi maoni yangu kulingana
Hii topic hata hainanga views. Hii jina huyu mwanamke hata hainanga views, ana views. Unaona? Jina yake hainanga views. Ona 1.7K. Zero views. You know, I want to finish with this story. I go back to my content. Hii ni ujinga gani? Aya, Maureen ongea. Maureen ongea.
Yeah, mi naweza sema hawa watu wawili wote walikuwa na makosa. Yes, tumeaccept wote walikoseana, lakini
Eh, Lulu haina hata gift, haina views, haina gifts. That is how useless her name is. You know, watu wengine wanawataja hapa and you are like 5K. 2 days ago nikiwa kwa koti I had 7.5K views, 7.8, almost 8K. The day after, when we were discussing another issue here, a very big court session, we had 4.5K views. Jana nikataja huyu mwanamke karibu tu, niliguza tu 3K. 3K nilikuja tu kidogo tu kwa sababu in fact Githaiga akiwa hapa hata tu kufika 3K when Githaiga was here jana. So this name has no views, has no coins. This day name Kapunye haina views, haina coins. And yet I'm taking my time talking about this bullshit. Nataka niambie TikTokers haraka mbio mbio nimalize hii story niende kwa vitu zangu. Huyu mwanamke anawabeba ufala na ujinga. This woman has no power kufanya uchawi on anybody. This woman has bipolar disorder. Bipolar 1. She has manic depression and bipolar disorder. Okay? Saizi ameokota wanawake wenzake wenye wako na the same condition. Many of them have the same condition. Wako hapo wamekaa kwa platform, wanafanya kujisema, oh, mara sijui sitameza dawa, simezi dawa, hatumezi dawa, tumekataa dawa, sisi ni team bipolar, tumekataa dawa, ili watu wa focus kwao. The only way kuwazama, kuwa sink ni kuleta a nice nice court session. Guys, Ebu, I don't want anyone talking again. I'm sick and tired of this name. Huh? Ebu tuende to focus na maneno zetu. Hii jina, it has no coins, has no views. What kind of a name is this? Wadau. What kind of a name is this on TikTok? Unamtaja hata kuna watu wanakuja. Hata tuja hit 2K leo, imeenda 1.9. Haija hit 2K. What a name, what a waste of my time and a waste of a session. Hmm? Eh, swara. Hapo what a useless name. A useless name. Hakuna chochote. Because TikTokers wameshajua ya kwamba wanabebwa malenge, wanabebwa ufala. Hakuna maneno ya kichawi hapo. I've interpreted the entire episode akiongea kwa Kijaluo. Hogwash. Oh, kwetu watu walikuwa wametoka makaburi wakaanza kuongea na watoto wao. Sasa ukimwambia leta evidence, atakuwa anakuangalia na hizo macho zake zinakaa kama banta. Hizo macho zinakaa kama za nani, za nyoka zenye hai blink. Ha? Atakuwa hapa na kuangalia na hizo macho, anakuaddress kwa kamera hivi akikuangalia. Unaona? She will not be able to bring evidence. Alafu tena alisema kwamba nini, prezo wa ule prezo wa watu wengine ule wa Google Nation, ya kwamba prezo wa Google Nation alikuwa anaenda kutoka kwa shelter, alimshamroga vizuri vizuri, kaingia, anatoka shelter anaenda direct Bondo, next final stop Bondo. Prezo wa Magugu anaingia saizi kwa apartment kubwa kushinda apartments zote zenye amewahi ishi. Ha? Nimeona hiyo kwa blogs akikimbia kwa apartment. Apartment ni massive. So meaning everything that this woman says is a hogwash. If you ever forget, remember President of Google Nation. Use that as your whatever, as your meter ya kupima. Sawa? Tumia hiyo kama mita yako ya kupima. Haikuwork pale. Kwa nini sasa iwork hapa? Nothing is going to happen to Rachel Otuoma. Watu wagonge makuma zao polepole, washughulike na manyar zao. Okay, nyar ni kuma. Wakune kune manyar zao hapo, wakiwa wanaangalia watu na wanasikia uwivu kwa sababu oh, huyu mtu ako na milioni ngapi followers na ako na contracts ngapi za brand. Wacha nipigie hao mabrand, hao ndio wanampatia pesa, wanampatia kiburi. Wacha niwapigie masimu nione kama nitaribu. Ah? Lakini no change on litmus paper. No change on litmus paper. Yes, I am not disagreeing ya kwamba kuna venye Rachel, kuna venye maybe alifaa a bond better na TikTokers kwa sababu TikTokers walimpenda. TikTokers loved Rachel Otuoma so much. Okay? So what she should have done, angerudi after the funeral. Sasa anakuwa yule darling of TikTokers, the darling of TikTokers. And that is always very easy to do. Ni venye tu Rachel, she's young, she does not know how to do it. You know? Very easy to do. But hakuna kitu Rachel amefanya Kapunye yenye Kapunye anaweza kuwa anakaa kwa kamera na twanga kuma. Na in fact afungue hiyo kamera tuone hiyo kuma inatwangwa aje. Tunataka kuona. Ah, we want to see it in action. Hakuna kitu ya kutwanga kuma na mtu amefunga kamera. We want to see it live on TikTok. Anaweza kuwa anatwanga tu sofa, anaweza kuwa anatwanga pillow. Tunataka kuona hiyo kuma inatwangwa for real. Okay? If you're going to do maneno za kijinga, do it live on TikTok. Camera, fungua kamera with your face. Wacha kuweka macho inakaa kama nyoka. Anza kublink blink, twanga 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 ili hata sisi tuione. Ala, kwa nini alifunga kamera? So today is day 2 ya kutwanga kuma. Nimesikia anatwanga kuma for 7 days. Day 2, fungua kamera. Punyi, Punyi, fungua kamera. We want to see you doing it. Ha? Fungua kamera alafu uongee na Kiswahili, wacha Kijaluo. Ah, kama we ni mchawi inamaanisha kwamba hao masangoma ma gods zenye unawaombea, they understand every language. Okay? What they understand every language. So fungua kamera alafu ufanye hiyo kitu kwa Kiswahili, watu wasikie unasema nini, wasikie upuzi yenye unawaambia TikTok. Hala, unadhani hatukujui? Tunakujua bwana. Ha? Huwezi. Guys, that is all I wanted to say.
Let us focus on content that actually promotes cohesion and peace on TikTok. Let us not glorify watu wenda wazimu kwa TikTok. Huyu mwanamke ni mwenda wazimu, wacha kuglorify mwenda kwa TikTok. Sawa, focus on content that is entertaining, that is also edifying. Okay, ukiwa hauna kitu ya kuwatch, enda huko kwa Cindy uone venye anacharazana na new husband. Okay, enda uone venye wanakatakata kuku. Achana na hiki kimwendawazimu wa TikTok. This name brings nothing on the table. This name is the most useless name. It brings no coins, no views. I'm here stuck with 1.5K views, screaming to the top of my voice. 1.5K. Imagine that. Mimi sikuangi na 1.5K views. Hizi ni mawat. Hizi ni mawat. Guy. Hizi ni mawat. What are these?
Swara.
Nonsense. Swara.
Lady J, can I say something?
Nyota ya mavi.
Can I say something,
Ha? Lazima ataje jina Recho ndio apate views 5000. Huyo mama lazima ataje jina Recho. Mwambieni akuje live na kamera yake, ataje tu yeye kapunye na vitu zake. Hatafika hata 2K views. Lazima ataje jina Recho ndio afike 5K views. Swara, kulis, shindwe pepo mbaya.
Can I say something, please?
Anyway, yes, I say something.
Amen, ishindwe katika jina la Yesu.
I want to end this live. I am sick and tired of this bullshit.
You see, when it comes to me as Akinyi, I don't support either. I'm very neutral, right? I'm very neutral, but two wrongs don't make a right. These two chicks, both of them need to cut out the bullshit. Even though Diana, I'm not going to call her those names that those decorative names.
Akinyi, right now we are ni masaa za jioni, hatuwezi panga kizungu hivyo. Akinyi, relax. This is not the time to chano kizungu like a Luo. Bazenga, ongea. Hebu nikusikie.
Hi Lady J, mambo.
Hi Bazenga.
Mko aje?
Ah, poa.
Shida iko wapi aki Lady J? Simsolve tu vitu wake.
Ah, mimi sina kitu ya kusolve. Mimi niko na koti yangu. Ninaendelea poa sana. Koti yangu, when I'm dealing with my court cases, I've got my good viewership. Sikuangi na less than 3K. Asa ona nataja maswara swara, ona 1.5K people watching me.
Which is okay. It's okay.
Nataja swara. Swara, swara, kulis, kulis.
It's okay. But at some point, Lady J, don't you feel like kuna vitu sasa zinaenda vibaya? Weche dhi marach koro sani ya.
No, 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 weche madhi marach go dhiuru wuo gi jajuok nyar Kanyamwacha, nyar iluongo nang'o? Nyar huko kwao inaitwa ni Nyaratanga. Wajaluo wote mubebane, muende kwa Diana Ross, mweke Diana Ross chini, endeni muongee na huyo Diana Ross.
Mi sijui. Hapana, wengine wetu hatutaki kuenda huko.
Yeye ndiye anaharibu TikTok, anafanya watu wa TikTok wanadhani kweli kuna mchawi kutoka Luoland. When in actual fact mchawi hakuna, mchawi onge.
Yeah, because sasa maneno zingine zinakuwa kichawi chawi bwana.
Ha?
Yawa.
Yeah, inakaa kichawi chawi lakini haina nguvu. Ha?
Alafu base general, ujue hata hizo uchawi haziwezi shika mtu yoyote. Hizo ni vitisho zake tu baridi, anapiga tu kuma apake mpaka jivu kwa mkundu. Hizo ni vitu lahana zenye haziwezi make sense. What is there ni wote wawili warudi nyuma ya tent, wasolve issues zao na wasameane. Kalas, kama wakanya hawataki kusameana, wakanyangane ishe. Sasa tufanye nini?
Yeah.
Oh yeah.
And another thing,
Ni waombane msamaha. I believe kuna marafiki wa Diana wako kwa hii TikTok wana they can talk to Diana.
another thing,
I believe kuna marafiki wa Rachel, they can talk to Rachel. Wa sit down wa solve issues zao.
Bazenga amekuja amejileta Kenya Finest, tunaenda mbali.
Hii maneno ya kupiga kuma ni upusi.
Bazenga amejileta hapa Rosafi, aende kwa live ya Kapunye, apande amuongeleshe Diana Ross, amwambie Mnyamera, hii kitu unasema is not right.
Mm. Yeah. Mimi wacha nikwambie, ona Lady J.
This thing you are doing is not right.
Lady J, sikia.
Umeweka Ezekiel Otuoma mpaka unaongea venye Ezekiel Otuoma alizikwa na Pampers.
Sikia Lady J.
These things you're saying are not right.
Wacha nikwambie Lady J.
Bazenga.
Watu tunakuwaga na kimbikimbi kwa nini kwa TikTok, but kuna maneno zingine hata mimi nilistuka because kama mnaenda kuzika tena mkufi tena, sasa hizo ni vitu gani? Hata zingine zinastua, unajua moko moko buogi kata kiwinjo ka ng'ato wacho, so hata unajiuliza tunaelekea wapi because Hii kimbikimbi ya kawaida inaeleweka.
Mo Luongo General Bazenga oluongo Rachel ni Kimirwa. Diana oluongo dhako wadgi ni Kimirwa. Inobi kodi wewe sio mtu Mnyar Kabondo.
Mm.
Wewe ni mtu mamako alikuwa malaya alikuja na wewe. Unaelewa?
Yeah.
And all those things, the person mnataka kumwongelesha ni Rachel. Hebu mkome Rachel Tuoma. Kila mtu apige laini ya kwenda kwa Diana Ross, kwenda kumwongelesha. Kwa nini mmeogopa kumwongelesha Diana Ross? Kwa nini? Kwa sababu kitu Rachel alisema ni ukweli.
Hatujaogopa kumwongelesha.
What Rachel said was very very simple.
Unajua
Hujui penye bwanako alizikwa. Tangu bwanako azikwe, hujawahi kuja Kenya uone amezikwa wapi. Diana anaweza kuwa na excuse akasema ya kwamba mimi ni mtu wa asylum, sina jinsi ya kutravel. The minute nitapata a means of traveling, nitakuja direct Kenya, nitazika huyo bwanangu official. Munipatie time. Unaelewa? Inaeleweka. That is inaeleweka. Lakini this idea ya kwamba umeambiwa hujui penye bwanako alizikwa, alafu suddenly you are there bringing Otuoma Ezekiel, who happened to be our friend. Ezekiel was not only a husband to Rachel, he was also a friend of us TikTokers. Okay? So wewe unakuja unamleta Ezekiel kwa kamera, unamweka upside down, which is again, that is so bad. Unaweka picha mtu upside down, unaanza kuongea juu venye mboro yake haisimami, venye yeye ni cabbage, venye yeye anahara kwa nini ati atakuharia kwa uso. Ah, alizikwa mpaka na Pampers Montezuma, kwani wad TikTokers hata muoni ni kama hiyo ni mbaya. Bado mna kaa kwa vikundi mnasema Rachel aongeleshwe. Aongeleshwe nini? Aongeleshwe nini? Ala, Rachel anaongeleshwa nini? TikTokers. Ah, bwana. Anyway, chukueni mic, chukueni mic haraka, nataka kudrop hii live.
Anyway,
Nimeudhika sana na hii issue.
Rachel better not apologize because the disrespect that she's gotten is like way out of line, out of order, like completely. Like for the people who are saying Rachel needs to apologize, can they compare what Diana has done to Rachel, but than what Rachel said to Diana? Like, how do you compare the two? Are they even on the same level? Like, seriously. Yeah, it's wrong. Well, what is wrong is wrong, man. Yeah, you can't.
And hao watu wenye anasema Akinyi, this people are saying she started it. This girl was frog marched.
She did not start it.
Wait, she was frog marched.
She did not. She was.
Ona, she was frog marched into a meeting and then she was bossed around, told, oh, wewe ulikuwa unasema nini?
Okay.
Miss Kara afanye nini?
Because of that Kara girl.
Wewe Rachel, tumekupatia pesa, tumekupatia pesa, ufai kufanya nini?
Mhm.
Merely she was being controlled by this woman. And then this woman realized, oh, I cannot control this puppet of mine anymore. So guess what? I'm going to make this puppet suffer. So I'm going to call everywhere. Ah, bwana.
No, it's not even about that. Even before Trauma died, when Kimberly's story came up, isn't this the same Diana who advised Rachel to not deal with her stepdaughter, saying, "Yo, that's you cannot bring her to your house. That's your house, blah blah blah." This is the same Diana who said she was going to introduce white men to Rachel. Like, come on now. Right now, she's done a 360-degree turn.
And then Akinyi, I've got another issue, and it is Okaro, Brenda Okaro, Brenda Okaro, Brenda Okaro, Okaro. The fact that you're taking Rachel to the US should not be a matter of TikTokers. It should not be something you're bringing to us on TikTok.
It's not. Yeah.
You're messing up Rachel's life and you're messing Rachel's up image on TikTok. Nobody cares.